Waheshimiwa, nipo, nisije nikawa niko peke yangu hapa. So katika mazingira ya namna hiyo sasa, kitu ambacho kimekuja kutokea ndo hiki ambacho tunakiona kwamba anatembea anakuja kwenye flag, na vizuri market ikiwa inaenda kwenye entry yako iwe inaenda in terms of correction form, inakuwa ni entry moja bora sana.
Upo mwalimu.
Then anakuja kutuambia hiki kitu hapa pap, anakuja kutengenezea hii flag once again. Hii flag haina tofauti na flag hii ambayo imetengenezwa. Utofauti wake ni kwamba hii imetengenezwa siku nyingi na imekuwa ni ndefu kuliko hii, lakini zote ni bearish flag. Then katika hili eneo sasa, katika eneo hili, katika haya mazingira anakuja kukupatia kwamba unakuja kuangalia hapa amekaa siku mbili. Hii ilikuwa ni collection ya siku mbili. Jana amekuja kutembea katika hili eneo very aggressively. Kwa nini? Kwa sababu kwenye time frame ya 4 hour, 1 hour alikuachia kitu kinachofanana na hii. Ilikuwa ni correction ambayo tunasema ni impulse ya kuja chini. Alikuwa anakuonyesha correction, continuation structure ya kuja wapi? Ya kuja chini. Alitengeneza kitu cha namna hii kinachofanana na hicho ambacho tunachokiona hapa juu. Yaani hiki kitu ambacho amekitengeneza hapa na hiki kitu ambacho amekitengeneza hapa na kitu ambacho amekitengeneza hapa vinafanana. Tutaenda kuona hapo chini. So katika hili eneo tunakuja kuona kwamba still gold tunamuona kwamba ana probability ya kwenda chini zaidi. Otherwise, let us say kwa sababu ametengeneza hii candle, anaweza akaja tu at between katika hili eneo, akaja labda kati katika hili eneo namna hii, then akaendelea kufanyaje? Kushuka. Kushuka nategemea kwamba aje avunje hii shadow aliyoiacha, yaani aje mpaka katika haya maeneo ya correction huko, aje huko. Yaani anaweza akafanya hiki kitu, yaani kwa sababu amefanya hiki kitu kwamba this is A, this is B and this will be C. Na C huwa tunategemea kwamba kwenye C na E huwa tunategemea kuna kuaga na fake out. Yaani tunategemeaga kupata kitu cha namna hiyo, fake out. Tupate fake out then tuende. Market kama itaenda kwenda juu iende, lakini tunategemea kuona kitu cha namna hii kwamba kuwe na fake out katika haya mazingira. Kwa still movement ya kwenda chini still ina exist, bado inafanyaje? Ina exist, inaendelea kuwepo. Njoo kwenye time frame ya 4 hour na violate time frame coordination kwa wale ambao mnaifuataga, na violate hapo kwa sababu kuna kitu ambacho kipo hapa kinaweza kuwasaidia. Ukiangalia kitu ambacho tulikuwa tunakifanya, hii ndio correction ambayo tumeichora day 1, na hii nyingine ni kubwa, na hii movement ambayo imeifanya ambayo tulikuwa tunasema ni kwenye FVG, utaenda kuona kuna watu ambao wamesoma hivi vitu hivi vibreaker hivi hivi vibreaker hivi, nadhani vinaeleweka kwa kila mmoja hivi vibreaker. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba hii market katika haya mazingira iliacha hii ilikuwa inaning'inia katika hii point. Kwa kila mmoja alikuwa anaangalia kwamba mimi nitaingilia wapi, na vizuri kuna watu ambao wapo kule masterclass waliingia vizuri sana katika hii point, walishuka naye katika hii point. Aliniacha, na aliniachaje? Aliniacha na SL. Kuna SL niliiweka ya kinyubai, akaondoka na kuniacha. Yaani alinitoa alafu ndo akaenda kwenye hiyo point. Angalia hiki kitu hapa. Katika mazingira ya namna hii unakuja kuangalia kwamba alivyopanga hizi, kuna watu ambao tayari mpaka sasa hivi wako ndani. Angalia katika hili eneo. Amepanga hizi candle katika hii point, amekuachia hii candle hapa. Pap, then amekuachia katika hii point, pap, hii. Pasi na shaka kuna watu ambao mpaka sasa hivi wako ndani. Usione kama ni pips chache hizi alipo sasa hivi. Unaweza ukajikuta kwamba unamuona kabisa akienda tena akifanya impulse nyingine. Hautamlaumu, hautafanya chochote kwa sababu alishakupa correction. Akakupa correction ndogo kwenye time frame za chini. Wakina time frame ya dakika 5, hii ni correction tosha. Na hii ni correction tosha, unaweza ukajikuta kwamba amekupa impulse nyingine ambayo iko hapa hapa ndani, kwamba hii ni impulse, hii ni correction, tena anakupa impulse. Kwa namna gani? Njoo kwenye 30 minute kabla hatujafika kwenye time frame ya dakika 5. Kwenye 30 minute inakuonyesha hivi ndugu yangu. Hii hata kwa mtu ambaye ameanza jana kusoma anajua hiki ni nini. Hii ni breaker block. Hii hapa ni breaker block. Amekuja kuichukua once again katika hii point. Then SL yako tunasemaga inatengenezwa na breaker block, maanake ingekuwa hapa. Ingawa sasa Ipo breaker block ipo mkabara na FVG. Kwa hiyo manake ungeanza kuangalia hapa. Na kwa nini usingeangalia hapa? Kwa sababu hii SL ni kubwa mno, manake it means entry yake ilitakiwa kwenye current price. Ukiangalia hizi ni pips 200, 200 na kitu, 260, usingeweza kuichukua SL ya namna hii. Nini tu huwa tunakifanya hapa? Tunakuja kurefine zaidi, manake entry yangu ingekuwa after this e, baada ya hii rejection, naona kabisa hii market haina nguvu ya kwenda juu, manake entry yangu inatakiwa iwe hapa hapa katika hii point na SL yangu itapatikana hapa hapa. Njoo kwenye time frame ya dakika 5, naeleweka hapo? Hii market still ina drop, it is still dropping. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo inatakiwa tuangalie zaidi kwenye kusell kuliko kubuy. Ndo mazingira ambayo inatakiwa tuyaone sana. Kwenye mazingira ya 5 minute tunakuja kumuona kwamba huyu jamaa ametengeneza nini? Kama unielewi uwe na mapepo. Sawa sawa, eh? Nipo, mnanisikia? Si nikaa naongea peke yangu.
Unasikika mwalimu, unasikika vizuri sana.
Angalia huyu jamaa hapa. Huyu jamaa katika hili eneo alifanya hii rejection. Hii rejection aliifanya kwenye hii point hapa, kwenye hii breaker block hapa. Amekuja kufanya hii rejection hapa. Lakini katika hilo hilo eneo anakuja kutengeneza rejection nyingine. Ametengeneza hii rejection hapa. Umeona hii? Then akaja akaichukua na hii. Kwa hiyo ninachokifanya ni nini? Manake entry yangu ilitakiwa kuwa hapa katika hii point hii, na SL yangu kimjibu inapaswa kuwa hii hapa, lakini kwa sababu nataka kuwa na uhakika, basi SL yangu ni hii hapa, hii hapa. Ingawa hata huyu aliyeweka SL yake hapa katika hili eneo la hapa katikati hapa alikuwa safe, kwa sababu hii market ilimchukua na hii, then imeenda imekuja kufanya hii. Kama aliingilia katika hii point, manake it means mpaka sasa hivi break even yake iko hapa katika hii point. Ni nini ambacho kinaendelea? Ni vizuri sana hii market, ni vizuri sana hii market ikibreak katika hii point bila kufunga, ikibreak hapa. Ninaposema kufunga ninamaanisha hiki kitu hapa, yani ibreak kwanza hapa kabla haijafunga hapo, yani ibreak iende na movement ya namna hii pap, alafu ikisha break ndo ije ichukue hizi liquidity huku ndani hapa tap, alafu tuendelee kwenda kwa still. Kama bado haujaingia, manake still una time ya kuingia, kwa sababu gold anatoa entry kila kunapoendelea. Yani ndio maana mtu anayefanya scalping sasa hivi wanafanya kwa gold, kwa sababu entry zake ni mara kwa mara. Mtu ametufungulia mziki mbombo ngafu. Haya, katika mazingira hayo kwao vizuri aka break, akisha break ndo aje achukue hizi liquidity hapa, tuende naye sawa sawa. Akichukua hizi liquidity kabla hajavunja, yani let us say kwa mfano akafanya hiki kitu, akifanya hiki kitu pap kabla hajavunja, manake anakuja katika hii point, kuna liquidity ataziacha katika hii point, kwa sababu ni zone, lazima tutapata reaction. Yani reaction namaanisha nini? Namaanisha hiki kitu hapa. Yani akifanya hiki kitu pap, akafika hapa, anaweza akavunja akaacha reaction kidogo katika hii point, anakuachia liquidity fulani katika hii point hapa. Then hii liquidity baada ya kuvunja unakuja kuingilia hii, then unaenda nayo wapi? Hii ndivyo tunavyofanya kwenye trading. Tunafanya kitu cha namna hii, tunaenda kulingana na matukio ambayo yanaendelea sokoni. Uwe tayari kunyumbulika kwenye hii biashara, uwe tayari kufanya kitu ambacho kinaonekana. Nimeeleweka hapo?
Ya, unaeleweka mkuu.
Twende kwenye mitaji ya sisimizi. Wale ndugu zangu wenye mitaji sisimizi wana trade nini? Euro USD, si ndo maana yake? Nimechukua
Ni sahihi, ni sahihi.
tiki, sijaye mtumia huyu jamaa. Ngoja nichukue hata Pepperstone. Chukue hata Pepperstone. Tuanzie tu au tuanzie weekly. Yes. Tuanzie weekly. Alright. Huyu jamaa bwana, huyu jamaa Alifanya tu, alirudia katika haya mazingira hapa. Haya mazingira, hizi liquidity kila mmoja anazijua hizi. Hizi liquidity kila mmoja anazijua hizi. Sasa hivi zimeshafundishwa sana, whatever, kokote kule zinafundishwa sana. Lakini tukimuona huyu, yani we mwenyewe ukiliona soko limekaa hivi katika hii weekly, huoni kama huyu jamaa ana nguvu ya kwenda juu, huoni. Yani ukiona kwamba hizi candlestick ya kwanza, ya pili, hii iliyopo ni ya tatu, yani huoni kama hizi candlestick zinaweza zikampeleka juu. Otherwise unamuona kabisa huyu jamaa kuna possibility akaendelea kushuka zaidi. Ndicho unachokiona. Kitu kingine, amesha break hapa katika hii point, tena ame break aggressively, na katika hii point amesha break tena aggressively kwa sababu candle zake amefunga nje katika hii point. Kwa hiyo ni nini ambacho tunakiona? Tunaona akiendelea kudrop, akiendelea kushuka. Ndicho kitu ambacho tunakiona kwamba huyu jamaa movement yake ni kwenda down, ni kuendelea kwenda chini katika movement yake ambayo tunaiona. Kwa hiyo safari yake inaweza ikaendelea zaidi kushuka. Tunachokiona ni down move. Sawa sawa. Kuna jamaa ananikumbusha hapa, hujakumbushia ile ya saa 2, lakini ametrade na amempiga, kwa haina haja. Najua sasa hivi kila mmoja ameshaelewa. Nimeshahubiri sana nje ya FBI masterclass na nje na ndani, nimeshahubiri sana hicho kitu. Kila mmoja anakielewa sasa hivi. Kama unapiga hela, endelea kupiga hela. Piga hela kupitia hicho kitu. Then now njoo hapa kwenye time frame ya 4 hour, katika time frame ya 4 hour ya huyo jamaa. Sawa sawa, njoo hapa kwenye time frame ya 4 hour. Kwenye time frame ya 4 hour huyu jamaa alikuwa anatembea with a very inside details. Alikuwa anakupa details za ndani kabisa zilizokamilika. Ukija katika haya mazingira, angalia hapa. Ukija katika mazingira haya, naomba unisikilize vizuri. Hapa hii ni mvunjo wa weekly hapa. Sawa sawa, eh? Ukija katika hii point unakuja kugundua kwamba hapa alirudia katika mazingira haya. Haya. Unaona? Alirudia katika haya mazingira. Sawa sawa. Lakini kwa nini? Kwa wale ambao wamesoma structure utakuja kugundua kwamba hii alikupa kama it is A, this is B and this is C. Na tunajua kwamba akishavunja hii alafu ndo akarudi kuja kulitest, maanake anatengeneza expanded what flat. Inatakiwa na hii aje aivunje kama alivyofanya hii, manake ipo nje na hii. Yaani hii huku ni fupi kuliko hii kwa sababu alivunja huku chini. Amekuja kuchukua liquidity za juu kidogo. Lakini hapa hapa katika hili eneo alitupa liquidity hapa ya kuingilia bila kujali kwamba huku alikuachia nini. Ukija kuangalia katika hii point, tuseme tu tusitumie lile jina ambalo wengine wanaweza kawa wanalifahamu. Hapa tuseme tu aliondoka kwa head and shoulder, lakini head and shoulder ndani yake unakuja kuona kwamba kwenye head and shoulder yako hiyo hiyo ambayo kila mmoja hilo jina nalijua kwa sababu ulisoma price action, unakuja kujua kwamba hapa alikuachia liquidity. Hapa ndo naanza kutumia vile liquidity ambavyo kila mmoja anavitumia sasa hivi. Aliacha UB katika hii point, then akaja akaichukua, then huyu akashuka huku pips za kutosha. Sawa sawa. Then tunakuja kuangalia kwamba katika hili eneo once again anakuja kukuachia maeneo mengi ya liquidity, lakini eneo zuri zaidi ambalo alikuwa ameliacha la kufanya entry, kwa sababu huyu jamaa alivunja chini akavunja juu. Kwa hii ilikuwa ni liquidity engineering. Then baada ya kuivunja huku na kuto kuirespect kwenda huku juu, manake hii tunasema imebaki kama overthrow hii hapa. Then hii market, wakati market inatoka huku kufanya retest hii, anakuja kurudi kwenye overthrow hapa kwenye hii point. Hii ndio iliyomrudisha na sio hii iliyomrudisha, ni hii ndio liquidity ambayo ni existing liquidity, haikuwa consumed katika hii point, kwa sababu ingekuwa consumed itakiwa market hit upward then iende juu, then market inakuja kurudi baada ya hapo. Kumbuka tunasema liquidity ambayo itavunjwa kabla haijawa consumed, manake kabla haijawa, yani market isipo consume liquidity fulani katika direction inayotakiwa, inatakiwa iwe consumed kwenye opposite direction. Kwa mfano hii ilikuwa ni bullish liquidity na tungesema kwamba ni engineered price, kwamba market hit hapa iende juu, ikaja ikavunjwa, manake hii market inakuja kurudiwa kuchukua hii point na kwenda wapi? Kwenda chini. Ndicho kilichotokea hapa. Market yetu imekuja kufanya rejection hapa jana Na inaendelea kwenda wapi? Kwenda chini. Kwa huyu jamaa namuona bado still akiendelea kwenda wapi? Yani hii point anakuja kuivunja once again. Yani hii tunaenda kupata ni impulse nyingine kuja kuvunja katika hii point. Whatever you get an entry ambayo itakuwa inaenda wapi? Inaenda chini. Basi tegemea kuona kwamba upo katika sehemu ambayo ni sahihi. Nimeeleweka hapo?
Unaeleweka mkuu?
Nimeeleweka eh? Kama naeleweka vizuri katika hiyo point, basi niseme mimi nilichokuwa nimewaitia hapo kwa asubuhi hii ni hiki. Otherwise mtu awe na swali.